Mimi ni msimamizi wa mradi huu wa TASAF kuhusu Lambo, kijiji cha Nyikonga, kata ya Lulembela, wilaya ya Mbogwe. Maendeleo yake ni mazuri kwa sababu leo ni siku ya tatu tunafanya kazi. Naona mwitikio ni mkubwa sana kwa wanatasafu, wanafanya kazi kwa bidii na si usimamizi mkubwa sana. Wao wenyewe tu wanajitambua kwa sababu ni watu wazima, wanafanya kazi kwa kweli kwa bidii sana. Ninawapongeza na washukuru sana. Baada ya huu mradi wa Lambo kuna visima vitano ambavyo tutafanya, lakini kwa sababu ya mpangilio ya TASAF inawezekana huu ni mradi wa kwanza na pengine mradi mwingine unaweza ukaanza tena mwakani kwa kuchimba vile visima vitano. Wananchi wa kawaida, kwa sababu maeneo yetu ya kijijini ni wafugaji, hasa malengo makuu ni kwa ajili ya kunywesha mifugo yao. Kwa hiyo watapata manufaa kwa ajili ya kunywesha mifugo yao, na hilo ndio lengo kuu hasa kwa ajili ya kuchimba hili lambo.
Kwa jina ni Marcel Daniel Wanyikonga.
Marcel nani? Mkazi wa wapi?
Naufanya kwa kujisikia amani vizuri sana, kwa furaha sana, natuletea maendeleo sana, na mimi pia kunufaika sana, kufurahia sana. Yaani hapa nafurahi sana, na maana nimetoka na kajasho. Nimesomesha watoto wako shuleni, wamenunua mavazi yote wanasomesha kwa kuvaa kutumia taka.
Kwa majina naitwa Lucia John, ni mzaliwa wa Nyikonga. Mimi sio mnufaika wa TASAF bali nimeagizwa tu na mzazi wangu kwa vile umri umeenda sana. Ndio kaniagiza mimi nije nifanye hii kazi. Najisikia furaha sana maana unanufaisha kijiji chetu na pia jamii yetu ya Nyikonga na familia zetu pia.
Kwa majina naitwa Paulo Matias Shabani, mkazi wa Iyogero. Ni mtu ambaye nimekuja kufanya kazi pamoja na hawa kina mama. Maana yake mimi nimekuja kama nguvu kazi badili ya wazazi wangu, maana umri umeenda. Imebidi nije mimi kama mimi kijana wao. Kwanza najisikia vizuri kuhusiana na huu mradi. Pili, ni manufaa makubwa katika kijiji cha Iyogero, maana tutakuwa na changamoto nyingi. Kwanza tutakuwa na ufugaji wa samaki, mifugo itakuwa inatumika hapa hapa. Kwanza tutakuwa kwa mipango ya huko mbele tunavyoionelea sisi kama sisi tunaofanya kazi hapa, tutakuwa na kilimo kikubwa kwanza cha umwagiliaji.
Kwa jina naitwa Mpero Sekela, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyikonga.
Shughuli inaendelea sasa hivi ni ipi?
Sasa hivi shughuli inayoendelea kama uchimbaji wa lambo kwa ajili ya waguso wa TASAF ndio shughuli inayoendelea unayoiona sasa hivi hapa.
Na wanufaika ambao wako kwenye kijiji chako ambao wameorodhesha wa TASAF wako wangapi?
Yaani kwa ujumla wako kama 94 ambao tumeshaorodhesha katika kijiji cha Nyikonga waguso wa TASAF. Okay, huu ni mradi wa kwanza ambao tumeshaupata katika kijiji cha Nyikonga. Ijapokuwa tumeshapewa miradi miwili, mradi wa kwanza kuchimba lambo, mradi wa pili kuchimba visima. Ijapokuwa tunaanzia na mradi wa kuchimba lambo. Tutakapokamilisha hili awamu ya pili ndio utakuwa na uchimbaji wa visima vitongoji vyote 6. Hili lambo likiisha litakalo wanufaisha ni hawa waguso wa TASAF. Kwanza pale watakuwa na ufugaji wa samaki ili kusudi ya kama kwamba wajinufaishe wao wenyewe. Tutakuwa na usimamizi mzuri. Hili lambo kwa ujumla waguso wote itakuwa ni manufaa kwao kwa ajili ya ufugaji wa samaki.
Nyikonga hapa kuna mradi naona unaendelea wa Rambo. Tunayo miradi ya miti, tuna miradi ya barabara, tuna mabweni yanajengwa, kwa mfano Ngemo, Kobe, ambapo tunasema ni miradi inayotekelezwa chini ya miradi ya ajira za muda, ambapo tutatumia nguvu kazi, walenga ndio wanahusika katika kutekeleza hiyo miradi. Lakini tuna miradi pia ya OPEC ambayo ni ya ujenzi upande wa afya na elimu. Hiyo yenyewe tutatumia wazabuni na wakandarasi wa ujenzi. Kwa mfano hapo Nyikonga kuna tunajenga kituo cha afya, tunamalizia jengo la OPD. Tutatumia wakandarasi wa ujenzi na supplier, lakini wasimamizi wakuu ni serikali ya kijiji pamoja na kamati ya usimamizi ngazi ya jamii.